Haleluya. Sasa mko tayari kwa Injili? Piga makofi mengi na vigelegele kama uko tayari kwa Injili. Haleluya, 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 haleluya. Kwa hiyo tumesoma ule mstari, kitabu hiki cha Ufunuo ambacho wasomaji wa Biblia wanaelewa. Yaani hizi zote zirudishe zikae, mtakaa nazo, mtazigawa na kesho pia. Maana wengine hawajafika leo, tutazigawa na kesho. Amen. Barikiwe mtumishi. Mnaweza kuzikusanya zilizobaki, tutazigawa na kesho, maana wengine wanaenda kufikiria. Wasomaji wa Biblia wanafahamu kwamba mwandishi wa kitabu hiki cha Ufunuo ambacho wahubiri wengi tunakikwepa kukihubiri kwa sababu unajua vitu vyote ambavyo vinahusu ufunuo, vinahusu maono, vinahusu ndoto, vinahusu mtu aliyeonyeshwa, vina mambo mengi. Mengine anaonyeshwa wakati uliopita, wakati uliopo, wakati ujao, na vyote vinawekwa kwa wakati mmoja. Kwa hiyo wakati mwingine ni ngumu kujua haya maono ni wakati uliopita au ni wakati uliopo au ni wakati ujao. Ndio maana wengi hawapendi kukihubiri, hata wachungaji ni mashahidi, hatukihubiri sana kitabu cha Ufunuo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunajua aliyeandika wakati ule wa mateso, huyu mtumishi wa Mungu amechukuliwa, amepelekwa kwenye kisiwa, yuko hapo kwenye kisiwa cha Patmo, kwenye mateso makali kwa sababu ya kuitetea Injili. Akiwa katika hali ya mateso, bado Mungu alikuwa pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunawaambia watu, Mungu hajawahi kumwacha mtu. Hata ukipita kwenye mateso ya namna gani, nguvu yake na mkono wako unakuwa juu yako. Ni wewe tu utakuwa na mashaka, lakini Mungu hajawahi kutuacha kamwe. Amen. Wewe angalia tu, nimesema jana, hata mpaka umefikia umri huo ulionao sasa, kama sio mkono wa Mungu, hebu niambie, ungekuwepo leo? Wengine ni mashahidi, uliumwa hasa paka wengine watu wakatangaza umekufa, paka wengine wakatangaza huyu siku mbili hazipiti, lakini leo unadunda kama vile sio yule aliyewahi kuugua. Wengine mmekoswakoswa kwenye ajali, paka akili yako tuliyoisema jana, akili yako inasema unajua nilipona kwa sababu nilikaa mkono wa dereva. Sasa mbona dereva mwenyewe alikufa? Wengine nasema nilipona kwa sababu nilifunga mkanda. Mbona wengine mikanda ndio iliwanyonga? Hawaamini kwamba mkono wa Mungu ulikuwa juu yako. Na watu wengi, nilisema na jana, wengine hata mtaa unaokaa unakaa katikati ya washirikina, wachawi kabisa, wanaondoka hapa kwenda kula nyama za watu kwenye vijiji vingine. Wewe unafikiri ya kwako haina chumvi? Au unafikiri ya kwako hainogi? Kwa nini unaendelea kuishi? Wengine mnakaa na watu ambao ni majambazi. Wengine hata mmeenda kwenye nchi za watu, umekoswakoswa mabomu, umekoswakoswa silaha. Yaani unaondoka tu, wanasema kwenye kijiji hapa watu wamekufa, hapa waliteka magari, hapa wamefanya hivi. Yaani umekoswakoswa mpaka umefika hapo, mkono wa Mungu uko juu yako. Haleluya! Wangapi wanaamini Mungu amewapigania kwenye maisha yao? Umeuona mkono wa Mungu juu ya maisha yako? Wewe angalia tu, wengine kwenye familia yenu mlizaliwa wangapi? Mmebaki wangapi? Tena wengine kifo kimekuruka, aliyekuwa kaka yako alikufariki, aliyekufuata amefariki, umebaki hapo katikati. Huoni mkono wa Mungu? Na wengine mlisoma wote pamoja shule moja, na walikuwa na akili darasani kweli kweli, wameshafariki, wewe upo unadunda. Wengine hata wanakula vizuri kuliko wewe. Wewe wakati mwingine unakula viporo vingine unagombea na mende, lakini huumwi, unaendelea kudunda, bado upo. Wengine mpaka unakunywa maji hata uchemushi. Muulize jirani yako, mara ya mwisho kuchemsha maji ya kunywa lini? Yakitoka kisimani ni umekwenda. Lakini huna typhoid, huna chochote. Yani Mungu anakupigania mpaka wewe mwenyewe unashangaa. Amen. Wengine hata kitanda chako tukimulaza mtu mwingine pale.
Kesho ataamkia Matiazo hospitali. Mahali unapolala tu wewe, kulala mwingine tu anaamka mgonjwa palivyo. Hebu muulize tu jirani yako, shuka lako kufua mwisho lini? Blanketi lako umefua lini? Yaani mpaka wengine rangi imepotea, lakini unajifunika, unaamka kesho hamna cha mafua, hamna cha kikohozi wala cha kitu gani. Mboga zingine zinalala zijafunikwa, mende wanaenda wanatoka wenyewe. Kesho inapaswa kidogo na kiporo cha ugali umekula, unaenda unadunda. Yaani wewe kama umwabudu Mungu, yani una roho ya ajabu, maana Mungu amekupenda mno, anakufanyia mambo ya ajabu. Wewe fikiria hata mambo ya kiroho yenyewe hayamo kabisa kwenye maisha yako, hayamo. Hata hivi ninavyosema hukumbuki hata kuomba wanaombaje. Maombi hujui, chakula chenyewe unakunguta bila maombi, unalala bila maombi, unaamuka bila maombi, lakini unadunda, unaishi. Hujauona mkono wa Mungu juu yako? Amen. Hujauona mkono wa Mungu kweli mpaka leo? Alafu mpaka mtu anasema mimi mambo ya kuabudu labda ashuke Mungu mwenyewe. Ashuke kwa namna gani? Huo mkono ulio juu yako ina maana huoni kweli ambao Mungu anakupigania kweli. Hata tujapopita kwenye mateso makali ambayo shetani anatamani kuondoa maisha yetu, lakini Jehova anatupigania. Jehova yuko pamoja na sisi. Jehova amekuwa upande wetu. Watu wanaotuwazia mabaya ni wengi mno. Ngoja nikupe siri, wengine wanatuma na skadi kwako, wanatuma na madawa yao. Asubuhi wanakuamkia, umeamkaje? Unafikiri wamekukumbuka. Umeamkaje leo? Unawaambia salama. Sasa salama. Watoto unasema wanaendelea vizuri. Mume wako na yeye vizuri, mke wako. Yaani wanahoji maswali mpaka unajiuliza huyu katumwa. Kumbe anauliza yale madawa aliyotumwa yamebounce, yamekosa mtu. Alitarajia wakati anakupigia simu asikie unasema aseme tayari. Sasa nakuta ndio kwanza unasema samahani, nimechelewa kupokea, nilikuwa nakula. Paka nakula na msosi. Unajua Waafrika bwana, ili watu wajue unaumwa ukatae chakula. Ukila utasikia anaendelea vizuri, amekula na kula. Sasa jamani, yani mgonjwa mnataka ndio asile kabisa. Umeenda kumuona fulani, anaendeleaje? Anakula anakula. Yaani mna shida na chakula tu. Yaani wakiona umeumwa umekataa chakula utasikia anaumwa sana hata anakataa na chakula. Kwa hiyo kuna watu ambao wanakusalimia asubuhi unafikiri wamekukumbuka, kumbe wana maana yao. Unawaambia naenda Kasulu, wanakupigia simu, umefika salama? Hey. Kumbe walitega kufika huko Buhigwe mpinduke. Wanashangaa unasema niko Kasulu nachagua magauni hapa, niko Kasulu nachukua mzigo, niko Kasulu naendelea. Wanajiuliza umepita njia gani? Unasema hii ya mchomoko. Kumbe walitega na kutega mpaka dereva akasema gari la leo sijui ikoje usukani. Kumbe anapambana, kuna watu wanataka kuangusha gari, lakini malaika wameshikilia matairi, wameshikilia usukani. Unasafiri salama, unafika salama. Wewe umetafutwa mno, bila mkono wa Mungu singekuwa hapo.